Leo nimepata mgeni alitamani sana baada ya kuona historia ya Sitta kufika kujionea ili apate uhakika, tofauti na wale watu wanaosema kwamba wanadanganywa bila kubeba hatua ya kufika kuona kama kweli au uongo. Na nadhani anaweza kajitambulisha. Unaitwa?
Naitwa David Wambura ambaye sasa ndio mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Simiyu.
Ndio, ndio,
Nimefika maeneo haya baada kuwa nimetamani sana. Nilikuwa nasikia lakini nilikuwa nasema hapana. Ni siku gani nitaweza kufika? Lakini nashukuru leo umenileta hapa ili kuweza kuangalia eneo mlima mzima wa Mzee Sitta.
Ndio.
Lakini nimefika, nimeangalia, nimeanzia mwanzo, nimekuja katikati, nimekuja mlima wa pili na huu mlima wa tatu ambao sasa nimeona pale juu kwenye mlima juu kabisa pale kwenye kilele. Nimeona kuna watu, lakini pia kuna picha ya Mzee Sitta mwenyewe, nimeona kuna ng'ombe pale, lakini kwa chini pale naona kama kuna mwanamke, kuna picha ya mtu pale. Kwa hiyo vitu vyote nimeviona. Kumbe ni kweli, sio uongo. Lakini pia nimeona vyote vile na vizidi kujifunza.
Karibu. Ndio,
Baada ya kutoka hapa nikawa naambiwa alizikiwa maeneo yale. Sasa nimekuja nimeona kweli mzee amezikiwa maeneo haya.
ndio.
Lakini baada ya kufika hapa nimepata historia kwamba ukifika unasema shida zako.
Ya, unaeleza shida zako zile ulizonazo na yeye atakusikia, atakupa baraka. Na kabla ya kufika kwenye kule ambapo kuna chemichemi yako na unapata maji, unaweza ukapita hapo ukaongea shida zako. Kwa juu pale kuna picha ya mtu na picha ya ng'ombe. Labda ili eneo kidogo tutoe historia kidogo. Ili eneo kila mwaka huwa wanachinja ng'ombe kwa yanapokaribia masika, hata kama pakiwa na kiangazi cha kiasi gani, ukame wa kiasi gani, hapa Kiruru hapa hapajawahi kutokea kwamba mvua isinyeshe. Endapo tu wakija kufanya matambiko wakachinja ng'ombe wakala hapa kwenye kaburi lake, watakapofanya hivyo mvua huwa inanyesha, na kaburi lake lipo hapa hivi. Kwa hiyo tunazidi kuwatembeza, na kama unavyoona kwamba wanachinja ng'ombe ili mvua inyeshe na wapate baraka. Kwa juu yake ndio kuna picha ya ng'ombe pale na picha ya mtu. Kwa hiyo nadhani Wambura ameenjoy, na wewe unakaribishwa kwa yoyote yule unayetaka kuja.
Nimeona kwa nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana.
Ukija ni bure, ni nauli yako tu. Watu wanakutembeza, wanakuonyesha kila kitu. Usikae kukaa kusema mtandaoni unadanganywa. Njoo, ni bure.
Asante sana.